Naam, nadhani ilisemwa sana, ilitamkwa sana katika midomo ya watu kuhusu beki kisiki wa klabu ya Simba, si mwingine bali ni Onyango mwenye umri wake akiwa ametulia pale Simba Sports Club. Lakini sasa baada ya kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya pale Simba na pia kuwa na mfululizo wa performance isiyoridhisha pale Simba, basi yeye mwenyewe kajitafakari. Beki kisiki wa Simba JOASH ONYANGO huenda asionekane tena msimu ujao wa Ligi Kuu Bara baada ya kuomba uongozi wa timu hiyo kuvunja mkataba wake uliobaki ili aende kujaribu maisha mengine ya soka nje ya klabu hiyo. Beki huyo alitua nchini Agosti 14, 2020 akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya akisaini mkataba wa miaka 2 aliutumikia kwa mafanikio makubwa na baadaye kuongezwa mwaka mmoja unaotarajia kumalizika msimu ujao. Habari kutoka ndani ya Simba zilieleza kuwa mchezaji huyo kutokana na lawama za mara kwa mara anazopewa kila anapofanya makosa uwanjani ameomba kumalizana nao ili basi aweze kuondoka. Wachezaji ni wengi ambao hawana furaha ndani ya Simba sasa, lakini Onyango ameona isiwe shida bana, isiwe tabu vile, kwa kuamua kuandika barua ya kuondoka. Hilo lipo chini ya viongozi wanalijadili. Tunaweza tusiwe naye msimu ujao kwa sababu hata viongozi pia walikuwa wanamtafutia sababu ili kumuondoa kikosini, hivyo kwa sababu yeye mwenyewe kaomba kuondoka msimu ukiisha, utaratibu utafanyika, kimesema chanzo nilichokipata. Chanzo kinasema wanatambua mchango wa mchezaji huyo ndani ya Simba na kuamini kuwa mchezo wa soka una vitu vingi, hivyo hawana budi kumpa nafasi ya kuondoka ili kuondoa changamoto iliyopo ya kuangushiwa mzigo kila timu inapopata matokeo mabaya. Amare ilifanya juhudi ya kumtafuta beki huyo ambaye alisema hafahamu taarifa hizo zimetoka wapi kwa upande wake, na kama mchezaji hawezi kuzungumzia swala hilo. Anasema siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na swala hilo, kama lipo viongozi ndio watu sahihi wa kulizungumzia, lakini mimi siwezi kuwa na jibu kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakizushwa na watu. Tanzania kumekuwa na kawaida ya watu kuandika vitu ambavyo hawana uhakika navyo na kuvisambaza. Kama umesikia mitandaoni, siwezi kulizungumzia swala hilo, na kama lipo watu sahihi wa kulizungumzia ni viongozi, anasema beki kisiki klabu ya Simba JOASH ONYANGO Achieng. Beki huyo tangu ametua nchini ameisaidia timu yake kutwaa taji moja akicheza kwa mafanikio kikosi cha kwanza hadi sasa. Ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kucheza kikosi cha kwanza sambamba na Henock Inonga Baka mkongomani huyu. Yote hayo yanaweza kutokea, lakini Simba imekuwa na mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha, siwezi kusema mabaya, yasiyoridhisha kwa kuwa wametolewa katika kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia hawataweza kupata kombe la Tanzania bara, yani NBC Premier League, lakini pia kombe la shirikisho wamekwisha kutolewa, hivyo wanakamilisha ratiba ya kombe la ndani, yani NBC Premier League. Kwa hiyo tutegemee mengi labda msimu unaokuja, ila kwa sasa ndo tumefunga kitabu. Nawashukuru kwa yote. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.